Wataalamu wa hali ya hewa wameonya kwamba kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka huu, utabiri wa hali ya hewa unaonyesha uwezekano mkubwa wa hali ya mvua kuliko kawaida katika maeneo ya Afrika Mashariki. Kulingana na kituo cha utabiri wa hali ya hewa na maombi cha IGAD ICPAC, kuna uwezekano mkubwa wa kupata mvua nyingi kuliko kawaida kusini mwa Ethiopia, mashariki mwa Kenya na kusini mwa Somalia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika maeneo mengi ya ukanda huo kuanzia Machi hadi Mei mwaka huu. Kuongezeka kwa mvua kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka huu kunaweza kuchangia mafuriko.
My name is Eunice Koech. I'm a climate scientist from IGAD Climate Prediction and Application Center, ICPAC. Currently, we're doing the Climate Outlook Forum. We're issuing the forecast for October to December season. And basically, the forecast that we're issuing shows that we are likely to have enhanced rainfall, especially over areas where this season is significant. That is in Uganda, Kenya, South and southeastern Ethiopia, Somalia, and Tanzania, Burundi, and Rwanda. So because of the developing phenomena that is called El Niño and the Indian Ocean Dipole, these high chances for enhanced rainfall is what we are likely to experience. Even the western part, we still have high chances for enhanced, though not as much as the eastern areas, because we have this effect of the western areas of Kenya responding differently compared to the eastern part of the region. So the season is expected to start early, especially over the eastern areas, and expected to start late in the western part of the country.
Level, we have created a regional and interregional cooperation mechanism. So actually, we have to, the desert locusts we share with the Arabian Peninsula. So we are talking also the other people who are on the other side of the Red Sea. So our coordination is much better. We had around 10 days ago, we had a meeting here in Nairobi, in Serena Hotel, actually exactly on this, on coordination, all the way from Egypt to Tanzania. People came together. So we're much better prepared. But what I want to highlight is that conditions are becoming much more favorable for infestation.